Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwa Diamond sasa hivi wewe una nafasi kubwa na lakini Wasafi Festival hizi zilizopita hatukukuona kabisa. Watu wakawa wanajiuliza na nadhani ndo ilizua maswali mengi, labda H Baba atakuwa hayuko pale na nini.
Walisema nimefukuzwa.
Hem, tuwekee hiyo sawa pale. Shida ilikuwa ni nini?
Shida sikuwa naandaa goma langu jipya. Hawajaliona?
Ulikuwa busy na
Sikuwa naandaa goma. Simeliona goma. Mtu kazi. Mtu kazi. Simeliona mwenyewe.
Yes.
Sasa piga makofi, piga makofi, pam pam, piga makofi tafadhali. Kaka, nilikuwa naandaa chuma. Diamond anakuambia Hechi, fanya kazi, watu wanakutaka, watu wanakuhitaji. Afropop ni yako, toa goma. Kwa hiyo nikamwambia hebu mnipe muda kidogo ili mimi niandae goma langu.
Rudi kule.
Kwa sababu ile goma ni arrangement, ngoma imepigwa live.
Yes.
Man Water, computer drum, sasa ni kitu ambacho kimetengenezwa vizuri. Kuna mpiga drum mmoja anaitwa computer, anapiga sana.
Ni balaa yani.
Baada ya mimi kutoka pale ile ngoma imetoka, Nyadundo na kaenda pale pale studio. Oh, Man Water na mimi naomba nitengenezee dude kama H Baba. Sasa wewe ndugu yangu, yani huku H Baba simpendi, H Baba simtaki. Unaenda tena mpaka studio zangu ambazo mimi naenda, unafuata nini? Wewe si una studio yako? Si ukae studio ni kwako? Kwa kaishazidiwa vitu vingi. Kwa niligonga goma live na lile goma ni hatari sana.
Yes, na tunafanya vizuri sana.
Ni hatari sana. Kwa mimi namshukuru sana Man Water, namshukuru sana computer, namshukuru Diamondplatnumz kwa kuniambia fanya kazi ili kazi itoke uwaonyeshe watu wewe ni nani. Na kweli watu wamenyooka. Umeona kama sasa hivi na ratiba ya show. Asubuhi show. Saa 4 na perform, saa 4:30 nimemaliza.
Ambayo ni kesho.
Nakula ndege kesho hiyo. Na show uwanja wa Magufuli Kahama saa 9 kamili mchana. Saa 4:30 na perform 101 ule ukumbi wa Kahama. Show tatu siku hii.
Imepangana.
Ushaelewa hicho kitu? Kesho kutwa na show tena ya Wasafi Festival ndani ya uwanja wa Taifa pale Kahama. Sasa niambie, wewe unakaa kuzungumza kina H Baba wamekaa wasanii wapewagi show. Sio kila show, unajua sio kila msanii mpaka atembee na mabouncer ndio useme mkubwa. Bouncer kutembea naye unaenda wapi? Kwa sababu nimeona mpaka sasa hivi vichakalamu na vyenyewe vimebeba mabouncer, visania vijitambui, kichwa kikubwa, sura mbovu, eti bouncer. Bouncer nini? Yaani bouncer nini? Haya nikuulize, wewe unakabwa kwa lipi? Una nini? Hela kula yenyewe shida, nyumba yenyewe umepanga, bouncer nini wewe? Gari yenyewe unaendesha Toyota, bouncer nini? Yaani naulizaga, unajua mimi kimwangalia mtu unacheka. Unakabwa na nani? Una nini? Kuna muda labda unasema leo naingia benki kwenda kusaini mikataba yangu au nini na nini. Beba mabouncer haina shida. Leo naenda kuchukua mzigo labda ziki pale wapi, beba. Leo naenda Boom Play pale siku kuna mchele, beba. Au naingia benki nachukua mchele. Ndugu, eti mtu anaenda kwenye kishoo chake cha pub eti abeba bouncer eti na anaenda. Kasani kenyewe ukaangalia mbele mbele hapaeleweki, labda kavaa buku mbili, bouncer unalipa karibia 50,000, una akili? Haya, bouncer wa nane, 50 50 shilingi ngapi?
Hela ndefu.
Piga mahesabu. Haya, yeye chini kavaa labda 20,000. Kavaa na pensi. T-shirt ya 3,000. Alafu kabeba wa bouncer, wanamlinda nini? Kabeba nini? Wallet ina shilingi 10,000. Sasa au bouncer kazao ni nini? Yaani wanakulinda nini yani? Kwa saa zingine sio kila kitu uwe na bouncer. Tusiishi hivyo. Unaona mimi niko hapa. Na ndugu zangu hapa ambao sasa tunafanya biashara sasa za magari hapa Magomeni, Al Haras Motors ni sehemu ambayo ni mimi mteja akiniambia hichi gari, naambia nenda Magomeni pale, nenda pale utapewa funguo, nunua gari, utajua. Sasa kuna mtu anakaa anakuambia, unajua H Baba, sijui maisha yake, unijui. Unijui. Wewe unanisikia. Sasa ukija kwenye Insta ukaandika mimi nitakucheka. Kwa tu sasa nakukumbusha watu ni kwamba maisha sivyo unavyofikiria wewe. Maisha ni mtu kaamua kuishi anavyotaka kuishi yeye, sio wewe unavyotaka aishi wewe. Kwa mimi namshukuru Mungu, hicho nilicho nacho mimi kidogo ninapambana hivyo hivyo, lakini show zangu sasa hivi nadhani ndio msanii pekee ambaye ratiba yangu imejaa mpaka mwakani.
Iko booked kabisa. Show zimejaa.
Show zimejaa mpaka mwakani.
Na hiyo baada ya kuachia ile ngoma pia.
Taarifa sio kwa ndio nawaambia show zimejaa. Labda tukutane mwezi wa pili na hisi, lakini wa kwanza bado na yenyewe umejaa. Hapa ni show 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 na show wapi? Na show nyingi. Gabon, Sierra Leone, South Africa. Yaani naondoka mwezi ujao nasepa. Na show nyingi sasa, yani sielewi yani watu wanachochukuliaga watu ni nini. Sasa niwaambie mimi ndo msanii pekee ambaye sasa hivi Nimejaa. Msinipigie simu kuhusu show. Nimejaa. Wasafi Festival zikiisha zile mimi nasepa shwa. Nikigonga zile show zangu nikimaliza narudi hapa napumzika mguu sha. Sasa kazi kwako wewe ambaye umekaa ukalia kusema watu hata hujui kinachoendelea.
Kabisa. Hapo hapo kwa Harmonize, watu wanasema anatumia nguvu nyingi sana kupromote mapenzi na asimpromote Ibra kwa sababu Ibra ni kijana ambaye anaimba sana na ana uwezo. Nikasema nikutane na H Baba nitamuuliza. Wewe unaona Ibra anatendewa haki kwa uwezo wake na Konde Gang?
Hapana. Kwa upande wa Chinga, Chinga kwa kweli afanyiwi, atendewi haki. Inabidi mtu ujue unatakiwa kuishi na watu vizuri. Ushaelewa? Hakuna kitu kibaya kama kuishi na mdogo wako alafu unamchukulia poa. Ndicho anachokifanya Nyadundo. Ibra ni msanii mzuri, anafanya vizuri, anafanya poa. Hebu angalia kipindi ambacho Ibra anatoka ndo Zuchu anatoka. Hebu muangalie Zuchu. Ana mafanikio mangapi? Ana matuzo mangapi? Zuchu kakua, Zuchu kawa mkubwa, Zuchu kanua bonge la jumba, Zuchu kanua magari ya kifahari, Zuchu kamnunulia mama yake gari. Haya, muangalieni Chinga ana nini? Kwa kuna muda mwingine tuangalie unapotaka kuweka neno kwanza. Gang sasa hivi haipo. Haipo. Gang sio mtu mmoja, gang ni watu wengi. Kwa hiyo sasa hivi ile sijui Nyadundo gang haipo. Sasa hivi aite tu Nyadundo.
Juzi alikuwa na show pale Masaki.
Show gani?
Pale walifanya na Sauti Sol na nini. Ila
Kazalilika. Ile show kazalilika.
Nini kilimzalilisha?
Huwezi kuimbia watu 30 na kati ukumbi uko na watu zaidi ya 3,000. Watu 30.
H Baba ulikuwepo?
Watu wamemnawa. Ndugu, mimi mpaka nimuonea huruma. Unajua watu wa kumuona. Ungezunguka kule nyuma kule backstage. Alilia kinoma noma. Yaani alianza kulia, we watu wamembembeleza analia tu. Nyadundo analilia nini? Kwa sababu amejitahidi, amemwita Chinga akapanda, akamwita yule mdogo wetu na akapanda yule eneo kike. Hamna kitu. Watu wanamwangalia tu. Akaimba ngoma zote. Akavizia kwenye uno kwamba H Baba atatokea nimsaidie. H Baba hayupo. Akagonga attitude. Akajua tu likifika H Baba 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 atatokea, H Baba hayupo. Si ndio akaanza kulia kule nyuma. Galia kinoma noma mwamba. Yaani ungemwonea huruma. Nyadundo, pole sana ndugu yangu. Umelia sana juzi. Nilikwambia nilipe fedha zangu ndo utaniona kwenye show zako. Sasa show ile ndugu yangu watu 30, wewe ndugu yangu unaangana Sauti Sol kiboko wamepiga yale magoma yao. Watu kila mtu Sauti Sol. Sasa watu wamemaliza, unajua kosa ni moja, unajua kuna kitu lazima ajifunze. Unajua huwezi kuwa msanii mkubwa bila kujifunza vitu. Ngoja nimueleweshe kitu. Mistake aliyoifanya ni kwamba Sauti Sol wanamaliza kuperform, wanatoka, yeye anataka kwenda kufanya sound check upya, yani kwamba waseti gitaa tena upya. Sauti Sol ametoka kupiga live, unataka kuseti kitu gani? Unataka kuseti nini? Sauti Sol anashuka, wewe panda pale, mtu wa gitaa shike gitaa, wa drum apige, wa nani anzisha goma lako linainuka. Watu bado sasa wana vibe. Mwanangu kafanya arrangement yake yetu ya kutengeneza kagitaa. Lisali moja. Watu wakasepa. Watu 3599 waliokuwepo. Walibakia watu walikuwa ngapi? 38. Mwanzoni walikuwa 60, wakaanza kushuka wakafika 50, wakashuka sasa wakabakia 32. 32 wahudumu walikuwa 20. Kwa hiyo waliobakia ndugu zake.
Lakini H mimi nilikuwepo kwenye hiyo show. Nilichokipenda ni kuwa pamoja na watu walianza kutoka, lakini Harmonize hakutoka kwenye ile yani kwenye kuperform, yani kwenye ile energy na kila kitu.
Huwezi kutoka, ushalipwa wewe. Unaona akili wewe? Kwenye kuperform kaimba ovyo. Hoja sikia hivyo wanaimba. Uno. Uno. Ndio nini wewe, sauti haipo. Nyadundo wa zamani unamkumbuka yeye? Vocal iko pale juu. Unajua kuisha WCB raha sana. Diamond anawanyosha, tufanya mazoezi, imba vizuri hivyo. Show live, fanya mazoezi, imba vizuri hivyo. Haya, nini pale ambacho alikuwa anaimba? Wewe mwenyewe uko unaona watu wanahangaika. Everybody say, uno. Uno. Ah, watu waimbe hivyo sasa. Nini? Yaani wewe zote nilimtoa H Baba. Yaani nilimtoa H Baba. Yaani mtu ana enjoy yani. Sauti hiyo haipo. Nilimtoa H Baba. Kuisha. Sasa ungemkuta backstage. Ulienda backstage wewe? Alikuwa analia.
Kalia kinoma noma, afu mbaya zaidi anaambiwa H Baba hajapanda, ndiye analia tu. Sasa wewe unalia wakati umenipiga changa nilipe.
Mimi nikushukuru sana H Baba, najua mimi na hatuwezi kumaliza leo.
Ah, na hatuwezi kumaliza sasa hivi.
Ila nachotaka tuzungumzie cha mwisho ni mahusiano ya Diamond na Zuchu. Ukiwaona pamoja ni kama watu wana furaha, yani ni watu wana furaha, na ukiona sehemu nyingi wanakuwa pamoja, wakienda kwenye Wasafi Festival unakuta wako room moja na vitu kama hivyo. Nataka uniambie kwanza, mwanzo ulitegemea hichi kutokea kati ya Diamond na Zuchu na mpaka sasa hivi unaona wapi?
Kwanza nikupe pole. Jiandae mwaka kesho harusi.
Wewe. Ya Diamond na Zuchu.
Jiandae mwaka kesho harusi.
Hizo ni za ndani kabisa.
Ndoa kweupe.
Wewe. Hivi Zuchu amewini wapi pale kwa Simba?
Ah. Mzanzibari yule. Ah, Simba furukuti pale.
Wewe.
Simba kakamatika. Tujiandae tukula ubwabwa, tusherekee vizuri shughuli yao, basi ndio kitu kikubwa.
Kabisa.
Zuchu ndo mama mjengo. Zuchu ndo mama yetu sasa hivi. Kwa Diamondplatnumz Simba.
Lakini
Daddy Big yule. Sasa hivi tuna mama yetu pale Zuchu.
Hakuna namna.
Sio Zuchu. Mtamka sema Zuchu.
Zuchu.
Mtamka vizuri sema.
Zuchu.
Anaitwa Zuchu. Usije ukamuita Zuchu, aitiki. Unamuita Zuchu ndiye anaitika. Usije kumuita hivyo. Kabisa kabisa. Nakwambia wewe.
Ila kuna watu wengi wanasema kama Zuchu anavumilia mengi kwa Diamond. Wewe unaonaje?
Maneno tu, maneno tu, wanamuonea wivu mtoto wa watu. Yule mtoto kaishamshika Simba, Simba katulia na pale ndo kashafika basi. Washapendana, kuna nini kingine? Subirieni tu.
Mtoto.
Ndio kilichobakia yenyewe vipi bana.
Mimi nikushukuru sana H Baba. Mimi nishukuru sana yani.
Eba tuko pamoja sana BinaTv, asanteni sana, tuko pamoja sana. Mimi nawashukuru. Goma langu jipya linatoka tena soon, H Baba featuring Barnaba. Ni bonge moja la goma pia, si unajua tena kuna watu wengi wanamsupport H Baba. Mimi nasema big up sana Diamondplatnumz Simba, Matutu Nyabange, Ogita Kataka, BJB Film, H Baba niko na nyinyi, tuko pamoja. Ngwanza ngwanza onene na le ngwa, onene na le nsukuma, ngwanza ngwanza ngwanza. Ile jamaa lile sasa linasemaga nini lile za Linyanda? Linasemagaje lile?
Nyanda gani hiyo?
Kuna mwamba mmoja ajitaga Nyanda. Haka kaa cheni umekaona haka kaa cheni.
Yeah. Nimewaka. Wangapi wanasema Wasukuma tujui kupoa?
Wangapi nasema Wasukuma tujui kuvaa? Wewe ndo mshampa, sio sisi, wewe ndo mshampa wewe.
Asante sana.
Ogopa.
Ogopa. Yes sir. Ah, hizo
Na mimi nawapa sana pia. Ogopa. Hii ndio BinaTV wewe. Ogopa.
Mimi nikushukuru sana bro, asante sana. Yes I, nadhani umeenjoy sana interview yetu ingawa imekuwa ndefu, vitu vingi vya kujifunza. Nilikuwa napiga story na H Baba, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Mpaka wasaa mwingine. Bye bye.